Shuka. Sana wewe bwana, umezidi sana umbea. Yaani wewe ni mbea. Hebu njoo hapa. Hebu njoo hapa, usinikanyage bana. Uone au? Wewe wifi naye umezidi umbea wewe. Kila kitu unakichukulia moto. Haya, umesema mtoto watu hayupo katoroka. Yule alala pale kitandani ni nani?
Lakini ifi yangu, kosa sio la kwangu mimi, kosa ni la Shadia. Shadia ndo kaniambia Dola ametoroka usiku kwa usiku. Sasa mimi tena kuna ubaya gani kuja kukupa taarifa wewe?
Hebu acha basi mambo ya wewe ni mtu mzima na kuamini humu ndani. Mbona unakuwa namna hiyo akini? Alafu inaelekea umelifurahia kweli Dola kutoroka hapa ndani.
Lakini ifi yangu, hapo ulipo katika roho yako unafurahia kiroho kwatu kuondoka kwa Dola.
Sio kama nachukia aondoke yule mtoto au napenda akae hapa. Nataka aondoke kwenye usalama. Yaani tumsindikize vizuri, arudi kwao kwa usalama. Sio kwa kutoroka namna hii. Je, kama kapata tatizo usiku unasemaje?
Baada ya kufurahia Dola kuondoka, wewe unaanza lawama. Akipatwa na tatizo tu, akipatwa na nini? Mwacha akapatwa matatizo, sikataka mwenyewe.
Kuwa makini na mdomo wako. Usijifanye msemaji semaji sana, tani saba itakuhusu.
Lakini tuangalie huyu mtoto si mtu mzuri. Huyu mtoto jua anapaa. Ungo ndo saizi yake. Ifi yangu.
Atakufuata wewe hapo mwenye kielele.
Anajua Mayosa mimi nimetokea wapi? Anajua nimetoka kwenye chimbuko gani? Mimi Mayosa nimetoka kwenye mzizi wa Mayosa. Upo? Kwa hiyo atulie. We Shadia, Shadia, una lengo gani na mimi? We mtoto na matatizo gani na mimi? Una ugomvi na mimi? Au una husna na mimi? Wewe ukutaka mimi kunigombanisha na ifi yangu? Wewe unaniambia hivi Dola hayupo, hajaonekana, si kitu gani? Na mimi nimetoka mbio mbio nenda kumwambia ifi yangu, kumbe wewe mtoto mnafiki eh? Wewe mtoto ushakuwa shalawadu eh? Unaanza kunichonganisha na ifi yangu. Wewe mtoto wewe.
Kwani shangazi ulivyoingia ulitukuta wangapi?
Peke yako.
Sasa
Hata kama nimekukuta peke yako ndio uniambie vile kapotea kayayuka. Hivi hivi mtu ndo anayayuka kama barafu. Wewe umeona wapi hiyo? Mtu akayayuka kama barafu. Wewe kuwa makini.
si ulisema Dola mchawi wewe?
Siku nyingine naomba uninyooshee maelezo. Usitake sababu kunigombanisha na ifi yangu mimi.
Si ulisema Dola ni mchawi?
Hata kama nimesema Dola ni mchawi, ndio unifanye mambo kama hayo kutaka kunichonganisha na ifi yangu.
Ndo kayayuka sasa.
Unaanza hivyo. Kayayuka wewe bila kumuona. Kuyayuka kuyayuka yeye, kayayuka kayayuka kivipi yani kwa mfano yani?
Twende tukamuulize.
Nani anaitaka hiyo habari? Ni kazi kwa tani saba lote nilinifukia mimi. Nitoke hapa eti wewe Dola, imekuwaje kuwaje? We, naijua hiyo.
Si ulisema shangazi una kinga?
Kinga toka nilivyozaliwa mpaka leo kinga aina gani? We, Mwamposa mwenyewe kadunda pale. Sembusemi Mayosa, we naijuaga hiyo.
Sipendi kunilaumu laumu. Ulinikuta nimelala peke yangu mule ndani.
Shadia, usilaumiwe wewe kama nani? Wewe kama nani nakuuliza?
Kile anachokifanya Dola humu ndani nalaumiwa mimi, nachoka shangazi.
Unachoka unamchokea nani? Wewe ndo dada wa kazi humu ndani. Kuwa makini na maneno yako. Unanijibu mimi hivyo? Wewe.
Hata kama dada wa kazi inabidi nipumzike muda mwingine. Nimekuja kufanya kazi za ndani sio kumfuatilia Dola, usinisumbue.
Ha, we mtoto, ushaanza kuwa rangi mbili mbili tayari. Ah, hebu nipishege mie. Hili neno.
Konki. Konki. Vipi hujafanya homework mpaka sasa hivi? Hebu inuka kufanya homework. Konki. Kwa nini umeacha homework na unaangalia TV? Hivi unajua umuhimu wa elimu wewe? Ukipata mtu anakusomesha mtumie Konki. Mwenzako hapa hatujasoma, tunaitaka elimu. Umepata babako ana hela, angalia na nyumba nzuri. Soma Konki. Unajua umuhimu wa elimu wewe? Ukisoma hivi ukiwa kama rais au mwanajeshi, huoni kama itakuwa nzuri? Na utatusaidia sisi wengine na baba yako, si ndio? Au unaonaje? Au hutaki kuja kuwa dokta, rais? Au unasoma uwe nani mdogo wangu? Mniambie.
Mwanajeshi.
Sasa kuna mwanajeshi ambaye hapendi kusoma? Jitahidi usome, umesikia? Ili uje kuwa mwanajeshi mwenye akili. Umenielewa?
Ndio.
Jitahidi kusoma.
Shadia,
Baby.
ulisema Dola hayupo, alienda wapi?
Sema kweli bibi, mimi sijui. Maana usiku nilivyoenda chooni sijamuona. Hata ndani bibi nilivyorudi sijamuona. Asubuhi pia shangazi alikuja kuja kuniamsha, hatukumkuta Dola vile vile kitandani. Nilijikuta peke yangu.
Nisikilize Shadia, mjukuu wangu, ninavyokuuliza usifikirie vibaya, au kila anayekuja anakuuliza wewe, usifikirie vibaya, kwa maana wewe ndio unayekaa na Dola, mnalala wote kule ndani, una maana utakuwa tabia zake nyingine unazifahamu. Ulivyoamka asubuhi umekuta kitandani hayupo, umeenda mpaka chooni hayupo, atakuwa ameenda wapi? Au ndo ameanza malokasu yake ya usiku?
Itakuwa kwa sababu silisema yule ana imani za kichawi. Mimi mwenyewe sijui bibi.
Na wewe ukilala kitandani usiku unalala fofofo, hata ushtuki. Penginepo hata useme labda ngoja niangalie.
Basi bibi, nitajitahidi usiku kukurupuka ili niwe namuona.
Sawa.
Mama,
Hey baba.
tunaweza tukakaa hapa tunamlaumu Dola, kumbe kuna mtu mwingine nyuma ya pazia ambaye amevaa kivuli cha Dola anayesumbua familia yangu. Juzi kipindi naingia hapa nilimkuta Konki anaongea na mtu. Yule mtu sikuweza kumuona sura yake na wala mwili wake, lakini Konki alikuwa anazungumza na mtu. Nikajaribu kumuuliza Konki, Konki unaongea na nani? Hakuweza kunijibu. Na nikamwita siku nyingine ya pili, baba, ulikuwa unaongea na nani mwanangu? Akanificha. Hebu jaribu kufikiria hili na namna tunavyoishi humu ndani. Huoni kama kuna mtu ambaye yuko kweli nyuma ya pazia tofauti na Dola?
Nisikie mwanangu, penginepo labda ni michezo michezo anaocheza huko nje ndio inamfanya mpaka kila anapokaa anaongea ongea tu mambo ambayo hayana maana.
Mama, mimi nahisi hii sio ndoto, ni live bila chenga, kwa sababu ingekuwa ndoto ningekuta kafumba macho, lakini huyu mtu anaongea ana kwa ana, yuko jicho kavu kama kala kitunguu.
Siwezi kukubali 100% kwamba ni michezo. Niachie mimi, nitalifanyia kazi. Nitamuita, nitakaa naye kama mtoto, nitajaribu kumpeleleza na kumuuliza. Kwa vyovyote najua mimi na Konki hapindui, lazima atanieleza. Wewe nenda kazini, niachie mimi hilo swala.
Basi mimi nitashukuru, ila jitahidi iwe leo.
Ukirudi kazini utapata jibu.
Haya mama.
Haya baba. Juzi ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea peke yangu.
Konki, unadanganya hata mimi. Niambie ukweli, nitakununulia bigiboni, nitakununulia biskuti, mapepkoni. Babu kweli unasema ulikuwa unaongea peke yako? Hebu niambie ukweli, ulikuwa unaongea na nani?
Na mama.
Mama,
Nijidhuru moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni.
Picha inatoka pale katika akaunti yangu ya YouTube.
achana na mwanangu, usinitafute cha kunitafuta binti.
Wewe kazi yako ilikuwa kuzaa tu na kumlea. Sasa hivi yule kashakuwa, tuachie sisi hapa tumtunze.
Drama moja kali sana ambayo itakupa burudani popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania,
Wasichana wa siku hizi mbona hamna adabu? Kukupenda wewe isiwe sababu.
Kazi yangu ni kumpa utamu mwanao. Alafu usichokijua, siku hizi tunatoa mchanganyo, kuna vitu vingine adimu vya pwani.
Na mimi sijakwambia unihudumie mimi. Onea huruma hata watoto wako.
Huyo aliyekutia ujauzito mwambie aje kuwatunza mbwa zake, sawa?
kama ifuatavyo. Ni bonge la drama ambayo itakupa burudani na uzuri wake ni short series moja ya kibabe sana, dakika 10 tu tunamaliza. Ingine episode na ingine itakuwa inafuata kama ifuatavyo.
Wapi upendo? Sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri.
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.
Welcome LBL Tanzania.
Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi.
Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipa shilingi 335.
Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.